Mimi naitwa Monga Simba, Monga Mnyama. Hii ni Monga Media, hapa tumefika. E bwana kama kawaida ni kitambo sana mtu wangu hatujaonana. Unajua nini? Tupo katikati ya Songea mjini. Leo tunakiwasha na mshikaji wetu, ndugu yetu, jamaa yetu, Heri Msafi. Huyu bwana ni msanii wa kizazi kipya, anaimba bongo flava, anaimba hip hop. Huyu jamaa ni mnoma sana. Unajua ni nani? Huyo hapa kama unavyomuona amekuja hapa leo Monga Media kutuambia ni lini alianza safari yake ya kuimba, maana na mastori mengi kinoma kuhusiana na ishu yake ya nini ya sanaa, hasa masuala ya muziki huku na kule nini nishai kusikiaga huyu jamaa mwigizaji, alafu pia huku na vile nikagundua kumbe mshikaji ni fundi welding, wale jamaa wa kuchomea wale ndee, sinajua mwanangu au vipi? Eh bwana, tuna mistori mingi sana leo, tupo na Monga Media hapa tumefika. Huyo hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, bwana ni kama kawa. Ah, mimi kwa majina naitwa LB Msafi.
Yeah.
Ya ni msanii wa Bongo Flava hapa Songea Town. Ya tunafanya mambo mengi sana kuhusu music and brothers, unaelewa?
Ndio.
Ya kwa tupo hapa kwa ajili ya kutangaza muziki wetu wa Songea, lakini sio Songea tu, hata nje ya nchi. Umeona? Kwa ndio maana tunapambana, tunafanya nyimbo, tunafanya magoma, lengo tufike mbali. Unajua basi.
Sawa. Eh bwana LB, watu wanataka kujua we muziki ulianza lini?
Ya. Mimi muziki brother nimeanza kitambo sana. Nimeanza muda mrefu toka enzi zile nasoma shule ya msingi mpaka hivi sasa ni parefu sana.
Yaani inakadiriwa miaka mingapi? Au ndio huwezi kukumbuka kwa sababu ni kitambo.
Ni miaka kama 10 hivi imepita, miaka 10 au 12, 13 kabisa yani. Ya, ni mbali sana brother.
Yaani alafu ulituambia kuwa wewe ushai kuigiza. Inakuwaje masuala ya bongo movie nini eh? Ushafanyaga movie ngapi mpaka sasa?
Kwenye masuala ya movie ni kweli kwa sababu nilikuwa na kundi fulani hivi ambalo lilikuwa linaitwa Forever Artist, au sio? Hiyo ilikuwa ni kundi letu kabisa la sanaa ya kuigiza, au sio? Ilikuwa tunaambatanisha kwamba music pamoja na kuigiza, au sio? Kwa hivyo tukaenda, lakini mwisho wa siku kundi kaja kufa. Kwa mimi mpaka sasa hivi naendelea bado kwenye masuala ya music na kukomaa kwenye music bana.
Hebu tuambie kwanza, nyimbo yako wa kwanza ilikuwa nyimbo gani kwanza?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa. Yaani mpaka kwa sasa hivi siwezi nikaikumbuka kwa sababu nimefanya nyimbo nyingi sana. Umeona, nimefanya nyimbo nyingi sana toka nimeanza muda mrefu.
Ah, basi hebu tufunike hapo.
Yeah.
Hebu tuambie nyimbo ambayo ilikutambulisha kwenye sanaa, ambayo unajua inawezekana nyimbo ya kwanza uliimba afu haikukutoa vizuri. Ile nyimbo ambayo ilipokelewa na vizuri na watu ni wimbo gani?
Kuna nyimbo fulani hivi inaitwa Umeondoka. Ya, Umeondoka ni nyimbo ambayo kwanza ilikuwa ni nyimbo kubwa sana. Yaani ambayo nilifanya kwanza na maproducer wakubwa, achana na maproducer wa mtaani.
Aha, sasa kwani wewe una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nyimbo ambazo zimehit na nyimbo kama 5 hivi. Lakini naweza kusema kuna nyimbo moja tu ambayo ilinifanya iniweke mjini, au sio?
Umeizungumzia hapa Umeondoka.
Yeah.
Hii yani hebu tuambie Umeondoka inamaanisha nini? Ni nyimbo ya mapenzi au nyimbo inahusu nini?
Hii ni nyimbo ya mapenzi.
Yeah.
Nyimbo ya mapenzi ambayo kuna naweza sema kwamba unaweza kuwa na mahusiano na ambaye ile mahusiano akaja baadaye kukufanya ukalia sana au kaja kujutia kwa nini nilikuwa na mahusiano haya.
Kwa hiyo mwanangu sana, mwanangu lilia na mapenzi au vipi?
Umeona? Ah, blaza sana.
Ah, vijana bana. Kwa hiyo sasa hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukaenda kurekodi Umeondoka, na kwa nini Umeondoka ikapokelewa vizuri na watu?
Tayari.
Inaonekana kwenye Umeondoka hapa kuna ka story fulani hivi kamekaa. Hebu simulie kwanza mwanzo mwisho about Umeondoka. Eh?
Unajua nyimbo Umeondoka ni nyimbo ambayo kwanza ni historia ya kweli, au sio?
Yeah.
Ni historia ya kweli ambayo ni kitu ambacho kitokea live kabisa.
Yes.
Yaani naweza kusema kwamba nilikuwa na mpenzi wangu, au sio? Nilikuwa na mpenzi wangu, labda tulikuwa tunaishi pamoja, lakini mwisho wa siku alinifanyia vitu ambavyo sivyo.
Sasa sisi ndio tutakujua hivyo vitu, yani ilikuwa, yani tuelezee ulivyoamka, ulivyolala, kwamba ulivyotoka imekuwa, yani full, yani tukio lote ilikuwaje siku hiyo?
Hebu tuambie bwana.
Yaani in short ni kwamba ilikuwa hivi, au sio? Hiyo siku kwamba nilikuwa zangu maskani, au sio? Nilikuwa zangu maskani, nilikuwa ni asubuhi nimeamka. Ya nikamwaga elfu mimi nenda zangu kazini. Nimetoka zangu nyumbani, nimefika kazini, nikaa tunafanya shughuli zangu za kazi, au sio? Mara tu ghafla ni kuna sema ni jirani yangu hapo maskani, au sio? Alinifuata ofisini kuja kunileta funguo. Umeona? Funguo ya geto yani.
Saa ngapi hizo?
Ilikuwa mida kama mchana kwenye saa 4 hivi au saa 5 hivi. Yani nilitoa pale funguo maskani. Maskani tena pale ofisini.
Ni pale unapochomeshomea pale.
Ya nifanya kuchomechomea pale, napiga holding pale.
Bana vitu kipindi tunakuja tulimpitia pale ofisini kwake, tutakuonyesha jamaa anafanya kazi kali sana.
Ya.
Anatengeneza mageti yani brand new, jamaa yuko vizuri. Tuendelee na story mtu wetu.
Ya, kwa ni hivyo yani nilivyoletea pale funguo, nikaa tunawaza yani.
Yeah.
Hii funguo naitoa ofisini kwa ajili ya nini? Umeona, wakati sijazoea. Umeona?
Kwamba wife anafungua anakuaje analeta dogo.
Ya, kwa kwamba wewe mbona inakuwa ina funguo naitoa maskani nini pale ofisini?
Alikuletea nani funguo?
Kwa ndogo fulani hivi analetea, alimtuma aite funguo pale ofisini.
Mtoto tu mtaani hapa.
Ya, ni mtoto wa mtaani. Kwa hiyo hiyo siku kwanza nikanawaza yani, kwa nini sasa funguo ya nini lete yani kazini? Wakati kila siku najua kwamba nikifika nyumbani nakuta kila kitu kipo, mke wangu yupo maskani, kila kitu kipo home, au sio? Lakini nishangaa, ni ajabu kwamba naitwa funguo ofisini.
Hata bebe yupo nini?
Hicho kitu kinishangaza sana. So case nikasema ngoja niendelee na kazi zangu, nikaendelea kufika muda saa 11 hivi nimerudi maskani. Nafika maskani, cha kwanza kabisa nilipofika nyumbani, nikamkuta baba mwenye nyumba yangu, na usio.
Yaani baba mwenye nyumba alikuwa ametulia kwa wapi?
Ya, baba mwenye nyumba yangu yupo.
Ulimkuta nje au ndani?
Nilimkuta kwa nje tu, yani nilikuta kwa nje amekaa amechili. Ya. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo shuti akaa ananiuliza kwamba kuna chochote ambacho umesikia? Umeona? Mimi nikamwambia hamna, sijasikia chochote, lakini cha ajabu nikashangaa tu naitoa funguo maskani. Umeona?
Wapi kwenye kijiwe?
Haya kijiwe na maskani. So unajua kutingwa brother.
Haina noma, watu wakusikiliza ujue.
Ya, kutingwa ni kweli. Ya, ni kweli. Kwa hiyo nilivyoulizwa hivyo akaniambia bwana, si watu tumeona kuna wife wako hapo, tumeona anaondoka. Umeona? Tumeona kachukua mabegi kaenda. Hivi basi fanya kwa mpango, kaingia kwa maskani geto, kuna utaratibu gani?
Kuna usalama.
Ya, kuna usalama au hakuna usalama?
Da.
Umeona? Da.
Na deki. Hiyo ilikuwa
Fresh, mimi nikatoka zangu hapo nje nikaelekea geto. In short nikaona mazingira sio mazuri.
Sasa ilikuwaje yani umeingia ghetto sasa ndio hivyo yani umekuta nini?
Umeona? Da. Sasa nimekuta empty.
Hamna kitu chochote.
Hamna kitu chochote yani. Umeona?
Wanawake sio. Mwanangu umeingia ghetto sasa hujakuta kitu.
Nikakuta hamna kitu.
Ilikuwaje kwanza?
Fresh kwa sababu mimi nilikuwa sina cha kufanya. Nikarudi kwa baba nyumba yangu nikamwambia bana, nilikuta hamna kitu. Umeona? Nilikuta hamna kitu. Basi ni hivyo tulikuwa hivyo, lakini mimi yote nikamwachia tu Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo maana ukuta hata nguo
Nilikuta nguo baadhi yani, nguo baadhi chache yani, lakini zingine zote kabeba.
ila chache zingine kama amebeba. Da, hadi boxer aliziacha alibeba.
Yeah. Da. Brother, hichi kitu kinaniumiza sana lakini
Kwani yeye mkugombana kabla ya
hapana. Kwa ndio maana, lakini kugombana ndani ya nyumba ni kawaida kwa kila mtu ambaye ameishi.
ila siku hiyo mlikuwa mko fresh, hamna matatizo nini?
Ya, tukua fresh kwa sababu mimi toka nimetoka nyumbani asubuhi hakuna tatizo lolote ambalo lilitokea.
Bah.
Umeona? Kwa hivyo kwa kamua fanya kitu kama hicho, lakini ni shuti mimi na macho Mwenyezi Mungu basi.
Hatari. Kwa hiyo sasa ikawaje sasa? Mpaka ukawa umeitoa umeondoka. Maana mtusimulia story. Sasa ikawaje siku hiyo yani baada ya ile kukuta chumba kipo empty. Yaani ina maana ma TV, sio vitanda, sio cable, manini, madudu kibao. Wife ndo kapita nayo.
Sanamu. In short brother, cha kwanza nilikuwa na mawazo, nilikuwa nafikiria vitu vingi sana vya kufanya, au sio? Nilikuwa nawaza mwanamke nimpeke polisi au mwanamke sio nifanye kitu gani, lakini nilikuwa haina maana, au sio? Haina maana, nikaamua tu nitulie, nifanye tu harakati zingine, kwa sababu hivi vitu vinapatikana tu muda wote, kwa sababu mimi ni mwanaume napambana, natafuta hela hivyo. Kwa hiyo nikasema tu acha tu nimwachie tu Mwenyezi Mungu, vitu vitapatikana nitapata. Na in short nimefanikisha baadhi ya vitu kadhaa, Yeah.
Ah, sasa uko mbali.
Yeah.
Sitakujua nilikuwaje mpaka kaenda kuimba umeondoka. Uliimba siku gani au siku bado si maumivu?
Yeah, ni kweli.
Ilikuwaje yani?
Hiyo siku ilikuwa hivi. Kwa mfano kama tukio limetokea labda leo mchana, sio? Ilikuwa ni kama ni usiku kwenye saa ilikuwa kwenye saa 6 hivi, 6 usiku.
Siku ile siku ile.
Kwa sababu sikulala siku hiyo hiyo. Umeona? Kwa sababu sikulala hiyo siku. Nilipokuwa nimepumzika zangu geto, ghafla tu kama ikafika idea fulani hivi. Yaani tofauti na umeondoka. Ikafika idea fulani ni hiyo kwamba ya maumivu sana.
Maumivu.
Ya huo siku nikachukua simu yangu nikamcheki Bigi ambaye ni producer wangu. Bwana brother, mimi kuna idea ambayo nimeipata. Kwa hiyo nataka kwamba tuifanye.
Nilipata hapa. Saudia maumivu.
Umeona? Idea ya maumivu yani, unajua hichi kitu ni kikubwa sana brother. Ya, kwa hiyo nilivyomcheki brother Big the Touch akaniambia okay, usijali mwanangu, ya asubuhi ibuka studio. Umeona? Ya.
Waje mwenye na studio, tuendelee na studio.
Kwa hivyo nilipofika asubuhi cha kwanza nikamcheki kwanza Lampard the Boy. Wewe mwanangu uko wapi? Akaniambia mwanangu mimi niko maskani. Mwanangu nilikuwa nahitaji mwanangu nipeleke studio kwa sababu kule kuna peke yangu sitaweza. Alafu na kingine kwamba napenda kuachia nyimbo. Yeye ndio ananishauri bwana, hapa weka hicho, weka hicho, weka hicho. Utakuta ngoma inakuwa kali. Au sio? Kwa hiyo nilivyomcheki mwanangu akukataa, akaibuka maskani fresh, tukaenda studio. Ya, tukamkuta Big the Touch pale. Tukamwelezea hapo sisi kuna 1 2 3 tunataka tufanye mdundo. Umeona? Tufanye mdundo, akatuelewa. Sasa ndio bwana producer, na cha kwanza ni producer ni sema ni ana kitu fulani hivi, au sio? Ana kitu fulani kizuri sana. Ndio maana mimi huwa nyimbo zangu nyingi sana huwa nafanya kwa Big the Touch. Umeona?
Yaani mnawezana kiujumla.
Tunawezana. Cha kwanza nilipofika pale nikakuta kuna beat fulani hivi amegonga, au sio? Ile beat nilikaa nikasema beat kali sana. Cha kwanza nini mpaka machozi yakanitoka yani.
Yaani nalia ni kwa ajili ya ile biti tu peke yake.
Nalia kabisa nikaja ile beat. Umeona? Yaani mpaka machozi yananitoka, yanatiririka yenyewe.
Anatiririka yenyewe.
Da.
Kwa hiyo machozi yanatiririka kwa sababu ya biti au kwa sababu ya shemeji yetu ndugu yetu? Sema kweli baba.
Naweza ningesema kwamba pale kuna vitu viwili.
Maumivu ya TV yako nini?
Ya, pale kuna vitu viwili, au sio? Cha kwanza beat ilikuwa ni beat ya hisia sana. Umeona? Na mwenyewe nikiangalia kwamba maumivu yangu moyoni na ile beat yanaendana.
Wewe sema kweli, wewe ulikuwa unalia kwa sababu ameondoka au ulikuwa unalia kwa sababu ufa alizoondoka nazo zile?
Yeah. Cha kwanza brother, naweza nikasema kwamba mahusiano yanauma sana.
Kwa hiyo issue sio sabufa, sio screen wala nini.
Huko nakuja huko huko brother, au sio?
Sio kitanda, sio godoro.
Naweza nilipenda kwa sababu ni mtu ambaye tuliishi muda mrefu, kwa sababu naye alikuwa anipenda.
Issue mapenzi, yani ulimpenda.
Kwa sababu hata hii tukio ambalo limetokea ni la ghafla. Umeona? Lakini mtu ukimpenda uangalie vitu vipo brother, au sio? Mtu anaangalia kwamba jinsi gani umempenda.
Vitu vipo. Au vipi meneja Lampard, vitu vipo.
Yeah. Kabisa.
Vitu vipo. Twende mdogo. Mambo.
Sahihi. Kwa hiyo niliposikia ile beat, ile beat iliniumiza sana akili. Sawa. Nikamuuliza hii beat ni ya nani? Umeona? Akasema hii beat ni naipiga tu. Umeona? Naipiga tu kwa sababu mimi mwenyewe na mafinga yangu hapa sielewi yani. Au sio? Nikamwambia baza, yaani kama ingewa vipi mimi ile beat nalipa. Au sio? Hii beat mimi nalipa, nataka nifanye kazi. Umeona? Akasema utaweza beat, hii beat ngumu, hii beat ya watu wakubwa. Umeona? Nikamwambia brother, hii beat mimi imenigusa. Umeona? Alafu pia ni beat kali sana. Eti kama ningefanya ngoma hii hadi yangu nikiweka hapo, mimi nitakuwa ngoma kali sana brother.
Itatulia.
Akasema fresh, kama unataka kufanyia mimi nakuachia. Umeona? Japo fresh kama utaweza utafanya, tuende nayo tu.
Twende nayo hapa. Bwana.
Fresh. Akasema nipe idea basi kidogo. Mimi idea nikampa pale, nikampigia chorus. Pia naye akaelewa. Umeona?
Ndio hapo mkaa mrekodi nini? Mazingira ya kurekodi ilikuwa mrekodi kwa shida au ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni nyimbo nyepesi sana. Ya, kwa hivyo tukapambana tukaanza kurekodi pale. Mungu Sasumani, ngoma ikatoka na ngoma ikawa kali sana. Ngoma inaitwa Umeondoka.
Unajua umeondoka.
Yeah.
Unajua watu wengi wameshasikia historia yako hapa kwamba kuhusiana na issue umeondoka, kumbe mwanangu ulikimbiwa, demu Demu sijui mwanamke sijui pisi yake akapita na kila kitu kuna dadeki.
Yeah.
Geto jeupe. Wanasema jeupe. Sema tukia kionjo mwanangu, yani ile umeondoka uliimbaje? Maana inaonekana ngoma ilikuumiza pia, tukio pia ilikuumiza sana. Hebu tuambie ngoma ile, hebu tuimbie kwanza kifupi hapa tusikilize.
Yani toka umeondoka mwenzako mawazo naumia ya nini wakati wewe ndo chanzo. Yani toka umeondoka mwenzako mawazo naumia ya nini wakati wewe ndo chanzo. Mimi nishindwa kula kulala yote sababu yako, nishindwa kula kulala yote sababu yako.
Twende hapo malizia sasa.
Yani toka umeondoka ndoka umeniacha na maumivu, moyo umetoweka weka, umeniacha na maumivu.
Bwana, mimi kutoka nimeisikia bwana, bonge moja ya wimbo yani, bonge moja na hit. Yani nimeisikia.
Moyo umetoweka weka, umebaki na maumivu.
Bwana, kama umemsikia huyu ni Heli Msafi, Heli B Mnyama. Mimi napenda kumuitaga Heli B Mnyama kwa sababu udogo wanajua sana kuimba. Heli, kama mwanangu una kipaji cha kuimba.
Yeah. Mimi nashukuru.
Sema nini? Nyimbo zako zote kwanza kwa ujumla zinapatikana wapi?
Nyimbo zangu kwa ujumla zote zinapatikana pale YouTube.
Ndio.
Ya YouTube, ukienda pale YouTube ukaandika Heli B Msafi, unazipata nyimbo zangu pale zote, video zote zote, yani zote zipo pale YouTube.
Ndio.
Kwa naomba sana shabiki yangu usiache kufuatilia hii kazi, ni kazi kubwa, watu wamerespect, watu wanaikubali mtaani. Wewe ushindwe kwa nini? Facebook nipo natumia kwa Heli Msafi TZ. Instagram pale natumia Heli Msafi TZ. TikTok Heli Msafi TZ. Yani zote napatikana kwa jina hilo.
Wewe msanii gani ambaye unamkubali? Wewe tuambie msanii mmoja.
Msanii mmoja ambaye namkubali sana. Msanii ambaye namkubali sana kwangu mimi ni naweza nikasema ni Diamond Platnumz.
Sasa si unaona amezunguka.
Namkubali.
Kumbe Simba alama Simba.
Simba kama Simba.
Oh, Mondi hatari
Mondi hatari kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana kipindi hata nipo naanza muziki wangu.
Mpaka leo Nyimbo gani ambayo unaikubali ya Mondi?
Nilikuwa namfuatilia mpaka leo namfuatilia. Nyimbo ya Mondi naikubali sana ile ambayo inaitwa Yatapita.
Yatapita.
Ya, Yatapita kwa sababu Yatapita
Ile inaitwa si ya mwisho sijui nini ile.
Mwisho. Hatari, ile ngoma naikubali sana.
Vibaya.
Kwa sababu ukiangalia kwamba kwa matukio ambayo amenitukia na hii nyimbo ni vinawiana. Ni nyimbo ambayo naikubali sana.
Okay.
Ya, kwa sababu utakuta hata mwanamke unamwambia bwana atapita, lakini mtu haelewi.
Kwa hiyo ilibidi mwanangu msamehe tu shemeji yani. Hivi kama leo eti anakuja akasema bana eti turudiane hivi inakuwaje?
Kwa upande wangu mimi
Kwanza ukutuambia hivyo aliondoka ulimpigia simu?
Hapana, mimi si yani sikufanya chochote.
Yeye alisema
Kwa sababu hata namba yake kwanza sikuwa naye. Na nishafutaga.
Sasa siku hiyo siku ya tukio ulivyomtafuta.
Alituma message.
Alisema
Alituma message kwamba sorry hivi na hivi, lakini sikufuatilia. Kwa sababu hata message zake sikuisoma yote nikaacha.
Lakini wewe si unampenda? Sasa aseme leo anarudi hapa. Na leo tumpigie simu
Mimi nishamsamehe.
Kwa hiyo hata leo akirudi fresh.
Fresh tarudi. Arudi tu.
Kwa hiyo mwanangu kumbe bado unampenda mpaka leo.
Yule ni binadamu zangu, kwa hiyo siwezi nikamchukia.
Basi shemeji, wewe ulikosea. Shemeji rudi bana. Mwamba shida kunenepa. Rudi bana, rudi. Bana, sisi tunashukuru sana Heli B Msafi. Bana, kamera ituonyeshe na meneja hapa.
Lampard is the boy.
Lampard is the boy. Aseme kitu na wewe. Aseme kitu. Hebu ongelea hapa bana. Ongea, ongea.
Yeah. Bwana fresh kabisa.
Kuongelea kuona.
Hawanijui.
Yes.
Yo, Okay, mimi naitwa Lampard the Boy ya Mabatini Songea ya, lakini sasa hizi wanaita mkali wa media.
Tambulishe.
Ya, unaposema mkali wa media Basi lazima tujue huyu ni Lampard the Boy. Songea.
Wewe ndio ni meneja wa LB.
Ya, meneja wa LB Msafi, ni ndugu yangu, rafiki yangu. Tupo tunakomaa kupitia hii sanaa. Tunapambana. Tunapambana mwanzo mwisho.
Bwana pa, bwana cha. Unajua ni nini? Hii ni Monga Media. Tupo katikati ya Songea mjini. Hapa tumefika. Mimi naitwa Monga Simba, Monga Mnyama. Unajua ni nini? Msimu wa sikukuu usiache kwenda Bibu Saluni au vipi? Mpeleke demu wako Bibu Saluni, mpeleke bibi wako, mpeleke nani mke wako Bibu Saluni. Alafu pia msimu wa sikukuu ambao unakuja, msimu wa Christmas, usisahau kwenda pale Trends Shoppers kwenda kuchagua ma decoration ya ndani, mapambo nini au vipi? Karibu sana Monga Media. Alafu pia kama unakuwa na tangazo lolote, tuone Monga Media. Tupo kwa ajili ya kukutangazia biashara yako. Nyuma ya kamera yuko mnyamwezi mmoja anaitwa nani vile?
Focus Mnyama.
Alafu unajua mtu akiwa nyuma ya kamera aonekanage eti Au tumwache asionekane.
Aonekanage. Naonekane kidogo.
Bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Hii imeisha hii. Bwana, au vipi?